Mama, asante.
Karibuni. Kumbe kuna ugeni.
Karibu, karibu.
Karibu.
Asante mama. Karibu.
Asalamu alaykum. Salam. Karibu. Asante. Karibu sana. Karibuni sana.
Asante sana.
Una tabia mbaya wewe. Tena nimekasirika.
Hamna mama.
Ungeniambia mapema.
Imekuwa ghafla tu mama yangu, usijali.
Karibu.
Asante.
Binti mzuri.
Asante.
Mashallah. Si unaona sasa? Letewa binti wazuri. Si unaona kama nifurahisha sasa. Hapa. Nikulete kinywaji gani Sheri?
Just maji, maji, maji ya baridi.
Maji, soda.
Hapendagi vitu vya sukari sukari.
Maji ni sawa.
Kwa nini?
Sasa I don't like sugar sana. Maji ni sawa.
Kweli?
Ndio.
Au nikuletee soda uchange basi.
Hapana, maji ni sawa. Maji ni kawaida tu.
Au utaki kunanipa? Ngoja nikuletee.
Huyu ndo mama yangu na hapa ndo nyumbani. Usikie uhuru kabisa.
Asante. Mama, mashallah, na mama mzuri kweli.
Ah,
Ana roho nzuri, ampokea kwa uzuri, ni mkarimu.
alhamdulillah. Ndio hivyo, alhamdulillah, namshukuru Mungu kwa na yeye pia ni mkarimu kwa hilo. Sio kwako tu, kwa kila mtu huwa ni mkarimu kabisa.
Samahani nimekawia.
Na hapana.
Usijali.
Asante sana.
Karibu.
Asante.
Nisikukuletea, utaenda kujiletea mwenyewe.
Haina shida, mgeni wangu akinywa basi mimi naridhika yani.
Tumekaa, hujanitambulisha, hujafanya nini? Upo tu.
Basi mama yangu, tumefika hapo, umeanza kusifia, umesifia, umesifia, yani nimekuacha kwanza umalize sifa zako.
Nimefurahi.
Basi mama yangu, kama unavyoona,
Binti yangu mrembo, unaitwa nani? Unaishi wapi? Mama.
So, haujanitambulisha hata kwa mama.
si ndio nilikuwa natambulisha, lakini mama narukia yuko.
Na hivi vitu, yani ndio mimi nataka kujua vyote, unaitwa nani, unaishi wapi?
Tulia sasa mama yangu, tulia. Mimi naona yani urembo umekuchanganya kabisa yani. Kipenzi changu, huyu hapa kama unavyomuona mcheshi, mwenye tabasamu lake, ndo mama yangu kabisa. Sawa, huyu ndo mama yangu nimpendaye kabisa, na hapa nyumbani tupo wawili tu.
Karibu sana, hapo ndo nyumbani.
Asante sana.
Bila kwenda mbali, mama yangu huyu ndio kipenzi changu, barafu wa moyo wangu, anaitwa Khairuni.
Naona
Kwa hiyo ndio nipenda leo nimlete umuone vizuri.
ngoja kwanza.
Naam.
Khairun huyu huyu namfahamu kwenye jina au anafanana jina na ule wa zamani?
Hamna mama, unaona alivyokuwa mrembo, ndo yule yule ambaye ulikuwa unasikia na nini, ndo huyu hapa sasa nimemkuletea leo ili umuone kabisa.
Unasema? Ngoja kwanza. Khairun huyu huyu niliyokataza au kuna wengine?
Ndo huyu yule ambaye alikuwa amepata ajali ya macho.
Hapana. Sikia kwanza, leta. Toka.
Mama,
Unataka kuniambia ule mwanamke ule shetani niliyekukataza ndo huyu umeniletea?
mama,
Ule malaya aliyokataa mchumba wake akakupenda wewe ndio mwenye kuletea mwenye nyumba?
mama, tafadhali mama, tafadhali.
We mwanamke, we binti, inaonekana ukoo wenu mko wachawi sana, mpaka umeamua kumroga mtoto wangu, umeamua kumchanganya hivi. Wewe auridhiki? Mbona nimesikia ulikuwa unachumbiwa na mwanaume mwenye hela zake. Unatafuta nini kwa mtoto wangu? Unataka kumuua? Unataka kufanya nini? Unataka kumtoa kafara au unataka kumla nyama mbichi? Wewe funguka macho uone, funguka macho, mtoto wangu anataka kukuua huyu, anataka kukutoa kafara, huyu ni shetani. Wewe kama bibi yako amekutuma mtoto wangu, basi mwambie nyama yake ni chungu. Umekutana na mama yake. Kama unajua ya chini, basi najua ya angani. Wewe mtoto, wewe binti, kasura kako kukutizama naweza kafikiri. Ngoja kwanza, wakati unakuja hapa ulikuwa unajua nyuma imekuja hivyo?
Lakini mama, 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 nakuomba.
Wewe umerogwa, wewe uko mchupa, wewe uko mchupa kabisa, nishaviona.
Lakini mama, haya sio mambo ya kuongea kwa huyu muda mama yangu.
Mimi leo tumeongea mara ngapi? Mara ngapi mimi na wewe nimekukanya? Mimi nimekukanya wewe mwanamke mara ngapi ushetani? Eh?
Hata kama mama, hata kama
Wewe sikia nikwambie, kama ulitumwa na bibi yako wala babu yako huko kuja kumtoa kafara mtoto wangu, mwambie hii namba ingine, hii namba ingine Umenisikia vizuri?
mama, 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 naomba mambo tuliachie hapo mama. Mama, naomba mama tuachie hapo mama yangu.
Wewe uko mchupa baba.
Nini tena hayo? Mama, mbona umebadilika ghafla?
Wewe uko mchupa. Wewe uko mchupa. Kama ukutaka tubadilishe kauli, wewe uko mchupa. Tulia. Niko naongea na huyu shetani mwenye mapembe yake. Wewe ni mara ngapi tumeongea mimi na wewe na kuambia kabisa huyu mwanamke simtaki. Nimeanza kumchukia, sijui sura yake.
Hivi mama yako amekuambia
Wewe umejifisha sura ya kondoo.
Mama, tambua kwamba huyu ndio ninayempenda mama yangu.
Eh? Yaani mtu wa kukuona nyuma na unaweza kusema malaika.
Mama yangu, tambua kwamba huyu ninampenda sana.
Kumbe kashetani. Sikia nikwambie.
Yasir, what is nini?
Sorry. Ni mambo tu ya kuongea na wanafamilia yetu.
Sikia nikwambie. Wewe sikutaki,
Kwa sawa, kwa sawa.
Mama yako
sikutaki.
Mama.
amekataza.
Wewe, huyu ni zombie. Anaweza kuwa amekuchezea. Hii ni sura yako baba. Hii ni sura yako halisi.
Mama, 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 tafadhali mama.
Au amejibadilisha. Anaweza kuwa amejibadilisha huyu.
Yasir, hichi ni kitu gani
Mtoto wangu.
No.
lakini? What is this?
Naomba nielewe.
Hivi Yasir.
Zombi nyumba yangu.
Hairun, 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 no, Hairun, listen, Hairun, Hairun, naomba unisikilize, Hairun.
Nenda wewe, kaa hapa. Kaa hapa. Yasi, rudi hapa. Yasi, Yasi, rudi hapa. Rudi hapa. Mwache.
Hairun, please.
Yasi.
Mama.
Usiniache kwa hii mitihani, nikumbuke nami kwani sijiwezi.
Sasa wewe utabaki tu ni mwenye masikitiko, masikitiko, hunaga furaha maisha yako. Yaani umeamua kujipa maisha ya tabu mwenyewe. Eh? Kwani tatizo lako haswa nini?
Yaani baada ya hilo tukio mimi sijui hata sitaki kuongea na mtu.
Sikiliza nikwambie mwanangu. Yasiri hajakutamkia hata siku moja kwamba anakutaka. Waongo kweli?
Kweli.
Kukataa kupokea simu zake kivyangu mimi ni kama unamfanyia dhuluma, kwa sababu yeye hajakukataa. Hizi ni changamoto za mapenzi, ziko fasi yote. Yawezekana huyu umepanana mwenzio, mama kagoma, sijui baba katoa radhi, sijui shangazi akasema hivi, hivyo viko tu sana bwana. Lakini wale wawili wakipendana, wakisimamia penzi lao, Mwenyezi Mungu hulitia baraka. Lakini sasa wewe una tatizo, kila kitu unakichukulia uzito. Mamake kasema unakataa kupokea simu za mchumba wako, unakataa kuongea naye. Sasa wewe unafikiri ukataa kuongea naye solution itakuja vipi? Mtatatua aje tatizo hali ya kuwa uko unamkimbia? Hilo haliwezekani. Pokea simu, huenda akapata ingine njia ya kuweza kusaidia ili nani tatizo, huenda anataka kufariji hivi, lakini unakataa kupokea simu. Hiyo sioni kama ina maana, kwa sababu kama yeye angekuwa hakutaki, aidha kamsikia mama yake alichokisema, asingekutafuta wala asingejali kabisa, angesema acha niachane na huyu binti sababu hizi na hizi. Lakini still unaona kama angali nyuma yako, angali anakutafuta, angali anakuhitaji, bado unajikuta unajipa mtihani pia, na yeye unampa muda mgumu mzito, akosane na mama yake na akose faraja kwako pia, na wewe unampa muda mzito sana. Mimi nawaza njia nzuri ni kupokea simu za Yasiri, umsikilize, umuoneshe uzito ambao unahisi, umuulize sasa solution itakuwa ipi. Lakini kupuuza simu zake, ukataa kumzungumzisha, kumpuuzia, kumuona vibaya, hali ya kuwa yeye kama yeye hajakutamkia kwamba sikutaki, unakuwa unamfanyia dhuluma, unamuonea kabisa.
Sawa. Taongea naye. Lakini nasubiria nipigie. Sitampigia.
Yaani hainui. Miss call karibu 26 kwenye simu yako. Still ungali unataka uende umpigie. Kwa nini usimpigie ambaye ulikuwa unanitafutia nini kwa unaona miss call nyingi?
Kole ya kufuata nitaipokea tu ataipokea.
Haya, heri, lakini upokee simu zake itakuwa bora zaidi.
Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa heshima yako, kwa heshima yako Unajua mara nyingi sana wazazi huwa inafikia wakati mwingine, inafikia kipindi kingine, ni kweli mnakuwa mnajua mna hisia zenu kwamba hamwatakiwa watoto wenu wabaya, lakini wakati mwingine wazazi unaweza ukashika maamuzi ambayo si sahihi, ukajikuta unamnyima raha mtoto wako bila kuelewa. Sisi tunaelewa ni jinsi gani labda una hofu na kijana wako, lakini nikwambie tu kwamba hiyo hofu yako ni kweli ungeiondoa, umpe baraka zako kijana wako, kwa sababu kijana wako hawezi akafanya jambo bila baraka zako, haiwezekani. Hata iweje. Hata mimi huwa namwambia, yaani iweje, inyeshe mvua, liwake jua, katika mambo atakayofanya yote anatakana kupata baraka zako. Kumbe ni kiasi tu cha kumruhusu kijana, kumbarikia mambo yake yaende vizuri. Sababu licha ya hivyo, pamoja na kwamba mwanamkatalia, ni kama vile na yeye anakosa raha. Alikuwa ameshaona kama ndio amepata mtoto ambaye binti ambaye labda wanaendana, ambao wanaelewana kimawazo, tabia, kifikra na kadhalika. Kwa hiyo hizo ni zawadi ambazo si zawadi za kipekee. Tungeomba basi mama yetu regeza kamba angalau, kwa sababu wote wanakujua kwenye upendo, kwenye huruma, mama mwenye kuelewa. Mama mwelewa sana sana kabisa. Kwa hiyo ni si mwingi wa maneno, nikaongea mengi, mengine kwa toka kusahau.
Nimekuelewa.
Ndio.
Nimekuelewa, nimekusikiliza vizuri sana. Na naamini wewe ni mshauri mzuri tena mkubwa wa mtoto wangu.
Ndio. Naam.
Na kuheshimu sana. Mimi kama kweli anajua mimi ni mama yake, nimemzaa, kama kweli ananipenda na vile vile nina hisia za kuelewa wa venye yeye haoni wala haelewi, kwa sababu anaweza kuwa amempenda na mapenzi ni upofu. Kama mimi mama yake, kama mtoto wangu amekuwa kipofu, basi mama yake lazima niwe macho yake. Kama kweli ananiheshimu na ananipenda kama mama yake, naomba akubaliane na msimamo wangu.
Lakini mama, kabla hujakatiza kauli, unaweza kuwa na sababu za msingi ambazo zinaweza kusukumia wewe mpaka uwe na msimamo kama huyo.
Mimi kwanza namtakia mazuri mtoto wangu, simtakii mabaya hata kidogo.
Ni hilo tunafahamu. Ndio.
Mengi unayajua sababu kubwa haswa ya mimi kukataa huyu mwanamke. Sitaki turudi nyuma, tuendelee tunakokota mambo ya zamani, tunayaleta, tunafanya nini. Najua mengi unayafahamu, hata mtoto wangu pia anayafahamu. Sababu kubwa haswa mimi sitaki huyu mwanamke aolewe katika familia yangu.
Na vipi ukikuta kesho kesho kutwa hii sababu ambayo umeshikilia wewe si ya ukweli?
Mimi na uhakika.
Kwa sababu mama yangu wewe hauna hata muda wa kutembea zaidi ya habari ambazo zimekukuta hapa. Kwa hiyo mfano hivi ukikuta maskini ya Mungu, huyo mtoto wa watu labda unamfikiria kivingine na jinsi ulivyoambiwa, hauwezi kama unaweza kujisikia vibaya kama mzazi.
Mimi naamini yenyewe najua kwa mtoto mwanamke pia na ukweli wake, kwa sababu hata wewe mwenyewe huyo kuna baadhi yeye mwenyewe amekubaliana nayo kabisa, kanaambia ni kweli. Uongo kweli? Sitaki tufufue vitu ya zamani. Mimi kama amekuchagua kama wewe, kama sikumshauri, basi nakutuma na nakuomba, ndini ombi langu kwako, hapana kwa huyo. Maana naona kwenye tunaelekea mimi na huyo, sisi tutafika wapi?
Mungu aepushe. Mungu aepushe.
Mimi sina muda mrefu sana kukaa, ila nakuomba, ombi langu, nakuomba sana, kwa mwanamke ajaribu kumsahau, amtoe kwenye akili yake, ajaribu kupa nafasi ya pili mapenzi yengine, ajaribu kutafuta wengine wanawake. Hii nchi na wanawake wengi wazuri, hata kihitaji kwenda hata nchi zingine anaruhusiwa. Kikubwa tu kwa mwanamke katika hii nyumba mimi simtaki. Nadhani tumeelewana. Kwa hiyo nashukuru sana babangu, endelea na maongezi yenu, mimi naenda kupumzika. Nadhani hakuna lingine.
Mama, tunashukuru kwa muda wako. Wengine tutaendelea tunafahamishana inshallah. Asante.
Nashukuru sana.
Asante sana. Usikie mama yako.
Yaani sijui. Kweli nashinda. Yaani sielewi yani.
Kwa kweli dada, kwa ufupi mimi nimekuja hapa tu, sina mengi kuzungumza, bali ni maneno ya kheri. Siku za mbele wale wageni, siku za mbele wageni wazee fulani watata mahali pa nyumbani.
Mahari?
Naam.
Sasa mbona haya mambo yanaenda haraka sana mpaka sielewi? Yaani hata yanatisha.
Dadangu, wewe ndio unataka kujiumiza kichwa dadangu.
Hapana.
Tambua kwamba mahari ni mapema na ndoa na uchumba ni mapema, sio mpaka miaka 3, 4, 5.
Yaani hivi miezi mingapi haijafika hata miwili. Sharifu huyo ashapendana Takia, Sharifu huyo analeta mahari, Sharifu huyo anataka kuoa.
Naam.
Hivi hauoni chochote wewe?
Dadangu, nakwambia tena dadangu, narudi kusema tena. Wewe ndio akili yako unataka uiumize dadangu. Kama anamchumbia Takia, anamuoa sababu alipendana na mkuu wake miaka mingi sana dadangu, mpaka nikafeli. Sasa na hivi tena kama anatoa mapema sababu anaona kama asifeli tena. Maana yule kijana aliona tabia kama ni nzuri, ni tabia njema, ndio nataka tuoe dadangu.
Sasa kwa yale mapenzi kwa kimpenda Khairuni, hivi ndio yako kwa Takia?
Hapo vizuri sana sana kabisa.
Kweli? Kweli?
Sana. Hadi mpaka mimi dadangu na kwa hili sasa mimi aniniaidia mimi kununza mimi boda boda mimi. Mimi ule kijana.
Na ndio maana umekuwa kichaa, huoni, husikii, sababu umeshaahidiwa vitu vingi. Kaka yangu, narudi kukuambia tena kwa mara nyingine. Acha mambo ya maslahi, tizama furaha ya watoto. Sababu ule mtoto atakapokwenda kule, yeye ataenda kupata furaha ama mateso. Wewe utakuwa unaenjoy na bodaboda yako huku, hujui Takia kule kitampata nini. Sababu mimi sioni kheri yoyote kwa mwanaume kiukweli. Ni ile sina la kufanya juu binti mwenyewe kesha shupaa, lakini sioni kheri yoyote kwa mtoto.
Dadangu sijui tatizo gani dadangu. Kila tukifika mambo kama hayo, masuala ya uchumba ya kijana Sharifu, una panic dadangu. Kwa nini una panic dadangu?
Sababu simwamini.
Dadangu, acha kusema maneno baadaye utapata aibu dadangu. Hivyo mama, tia mkono wako, tia mguu wako, tia baraka zako.
Kiukweli baraka kwa Sharifu wala sihisi kama nitakuwa nazo. Huo ndio ukweli.
Acha basi mimi niende. Lakini ukweli wa mambo, siku za mbele washenga wanakuja tena, wapokee vizuri tena kabisa, uoneshe bashasha, tabasamu, cheka, furahi na wageni.
Mwenyezi Mungu, huu ni mtihani.
Nakufahamu sana hapo, usije ukaribisha mambo kama ulivyofanya mwanzo.
Nenda zako bana, nasikia hata kichwa changu kizito kwa mambo ambayo kuna nayo.
Na mimi nakwenda kila kitu tulikubaliana, utawapokea vizuri wageni,
Niache basi.
utawapokea.
Niache.
Najua tu ushasema niache basi, maki nilikubali bwana.
Niache.
Dada yangu huyo. Yaani hiyo si unaiona kama wewe ukacheka tu Ndo mtu. Dada cheka basi bwana. Wallahi dada yangu lazima utoe tu vizuri kwa bashasha. Mimi niko pale mjomba mtu. Karibuni waheshimiwa, karibuni wageni. Wanapewa pale kim sauce. Kinaitwa kim sauce. Hiyo sio kabisa uoneshe furaha yako. Usionyeshe kama wewe unataka kumchukua kijana. Afu mimi niko pale tu mimi dadangu. Mimi nashie kazi mimi. Wewe kazi yako tu ni kunipigia kim sauce, piga kim sauce. Chapati, kalmati, kapilao. Afu karibuni wageni mama, karibuni wageni baba, karibuni waheshimiwa wazee wangu. Unaona? Na tu ni pale tu pale kwenye meza pale. Mtu na wapo mjomba mtu. Uone kama niko milioni 20 wa isipitali milioni 20. Dadangu kweli? Karibuni. Karibuni waheshimiwa. Karibuni waheshimiwa. Kwa heri.
Yaani hapa sina kaka. Kichaa.
Da, aisee. Kwa kweli mambo naona yanaanza kuchemka.
Nilikuwa mimi hapa ninashindwa hata nifanye nini. Yaani naona kama vile maamuzi yangu ni lazima tu nitaumiza kila mtu. Yaani kila mtu upande wangu ninayempenda ni lazima ataumia kwenye maamuzi nitakayochukua.
Hakuna mtu lazima ataumia, haumii mtu yeyote hapa, haumii mtu yeyote. Ni hali, ni swala la muda tu, swala la hali ya hewa. Hizi ni hali ambazo zinatokea watu wengi sana katika msafara wa mapenzi. Kila siku huwa pakosaji vikwazo vikwazo na kadhalika, na asili ukinapompata mtu kiurahisi huwezi kumthamini. Unaelewa vizuri? Yeye akikupata wewe au wewe ukimpata yeye kiurahisi, easily tu, umeamka umempata without fighting, haiwezekani. Hauwezi ukampatia au ukamthamini ambao umekuwa umempata. Kwa hiyo kwa sasa mama yako kwanza muache jinsi alivyo. Unajua mama ni mama tu.
Ndio.
Anaweza kasara nini, siwezi, sitaki, siwezi na nini na nini, lakini at the end of the day akakubali, akabadilika. Unaelewa vizuri? Kwa sababu pamoja na yote mama tu still anakupenda na anakutakia kheri. Unaona? Inawezekana kwa sababu labda amepata information ambazo sizo, kwa hiyo bado anatembea zile information. Hapa ni kuhakikisha kwamba anapata information ambazo zinakuja kumuondoa katika zile fikra. Unaelewa vizuri?
Basi ingekuwa basi virahisi kidogo basi, maana hata yeye Khairuni angekuwa anapokea basi simu zangu.
Kwa hiyo
Sasa hivi hata simu zenyewe hapokei kabisa kabisa.
inaeleweka pia kwa Khairuni kwa sababu yeye anaishi kwamba amedhalilika, amedhalilishwa na kadhalika na nini. Kwa hiyo kutokupokea simu zako ni kitu ambacho tu kawaida katika hali kama hizi huwa kinatokea. Unaona? Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa sababu hajashika maamuzi makubwa zaidi kukublock. Kwa sababu kama ulivyonihadithia kama mama yako alivyomdhalilisha kiasi kile, kwa hiyo lazima tu kwa mwanamke mwingine angeshika maamuzi ya kublock. Lakini na yeye ni kama vile yuko katika challenge, iko baina baina, iko kati kwa kati, yani kwenye upendo wa dhati na maneno machafu ya mama yako mzazi aliyomwambia. Kwa hiyo ndio yuko kwenye balance, unaona? Kwa hiyo ndio maana hata haja kublock. Lakini kuna wengine wana mapenzi, lakini anapofika katika hali kama hii anashika maamuzi makubwa sana ambayo yanamuumiza mwenzake na anamuumiza pia na yeye. Kwa hiyo hapa kama haitiki simu yako inamaanisha kwamba hataki kukuambia neno ambalo litakukera au litakuumiza kama jinsi mama yako alivyomuumiza yeye. Umeelewa? Hivyo mimi nafikiri pia na yeye ni muda, mama yako mpe muda, na yeye pia Khairun, labda kwa upande wa Khairun mtu anaweza kafanya juhudi kuhakikisha kwamba anajua sababu, kwa sababu hadi kwa sasa hajajua sababu ya wewe kumuita, labda mbele ya mama yako, mama yako amuone, labda atabadilika na kadhalika na nini. Hivyo mimi nikipata muda nitakuwa naongea Khairun, nimueleweshe vizuri na nini, na maana tu kwamba ni swala la muda tu.
Kiukweli naomba ili swala la kwenda wewe kuongea na Khairuni na kumuelewesha nisichukue muda mrefu, kwa sababu nahisi ilikiwa muda mrefu atakuwa labda aenda akachukua mwingine maamuzi tofauti.
Hilo alichukua muda mrefu, natoka hapa na kwenda kuona Khairun.
Unaona?
Yaani kabla ya kwenda kwangu mimi napita kuona Khairun kwanza, na Khairun mwenyewe.
Basi nitashukuru sana kabisa, yaani ikiwa haraka iwezekanavyo nitafurahi sana, yani nitashukuru sana kabisa.
Naelewa, unajua kuna mambo ya kudelay na mambo sio ya kudelay. Ukidelay ndio unaharibu zaidi. Kuna mambo mengine ukiharakisha ndio unaharibu zaidi.
Yeah, kweli kabisa.
Hivyo mama tudelay, kwa Khairun tusidelay kati kwa kati, yani tuweke balance ambayo kila kitu kitaenda sawa.
Basi mimi nitashukuru sana.
Na kubwa zaidi hakikisha kwamba haumwambii neno ambalo ni vibaya mama yako mzazi. Yani kwa sasa mama anawaka, wewe tafuta maji upoze moto, uzime moto. Unaelewa?
Nitajitahidi kwa hilo, maana nahisi kwamba vile mbinu zote yani zimeshindikana, lakini acha tumkabidhi Mwenyezi Mungu.
Ndio hivyo. Na usisahau kwamba kila hatua, unajua kila hatua na baraka za wazazi ni kitu ambacho kikubwa katika maisha yetu sisi. Kwa hiyo ukikosa baraka za wazazi wakati mwingine unaweza ukafeli. Watu wengi ambao ninawajua sana ambao walishika maamuzi kinyume na wazazi wao, 99% wamefeli. Hata katika masuala mazima ya mapenzi. Wewe utazame tu watu ambao walishika maamuzi kinyume na baraka za wazazi wao wamefeli. Kuna mtu ambaye namjua kabisa, rafiki yangu, aliwahi kumpenda binti hivyo hivyo, binti chotara kabisa, namba bila kabisa moja hivi. Kampenda mwanamke hivi ana nzuri kweli. Lakini wakaona mwanamke alikuwa mpendi, hamtaki. Uelewe vizuri, wazazi wakaona mwanamke alikuwa hamtaki, lakini mwisho wa siku jamaa akatumisha mabavu, asi mapenzi na nini, yale masuala ya movie za Kihindi na nini hata na nini.
Wakaondoka kabisa, wakakimbia, wakaacha familia na nini na nini. Lakini mwisho wa siku huko wamegeukana wenyewe, wakarudi mamisamaha, vilio na nini, maisha yalikuwa mazito sana. Ndio maana haya masala ya mapenzi ni masala ambayo yanakutanisha familia. Moja mahekima ya watu kuoana ni kuunganisha familia. Kwa hiyo hizi familia zitaunganika aje wakati bado kuna mushkilati? Watu wengi sana ambao wameoana wako matatizo kama haya, mara nyingi huwa wanafeli. Hivyo tena taratibu tutafika. Mimi acha nikuache bwana upumzike, kama nilivyokuambia nataka niende kuona Khairuni.
Inshallah. Basi mimi nitashukuru sana. Mimi naweza ukimalizana na huko utanifahamisha basi hata kwenye simu.
Wewe usina wasiwasi bwana, wewe usina wasiwasi, usiwe na pressure, shusha munkari, kila kitu linakwenda kwa wakati wake.
Basi inshallah haina shida. Acha tuwe na subra kidogo.
Naam. Sio wasiwasi, mimi acha nikuache.
Basi acha nikutoe kidogo.